Mara zote mimi nikipatikana hapa, maana yake ni mapinduzi ya kiuchumi kupitia Tatu Mzuka, ndipo mahala yanapoanza. Na ili uweze kushiriki, kama ambavyo anavyosema Waswahili, huwezi kwenda peponi bila kufa. Ili ufike peponi, njia pekee ni kufa, na ili ushinde Tatu Mzuka, njia pekee ni wewe kushiriki. Sasa namna ya kucheza na namna ya kushiriki ni hii hapa. Ingia pale unapofanya michakato yako na hapa utaombwa namba ya kampuni pale pale unapofanya michakato mbalimbali. Sasa ukiombwa namba ya kampuni, mimi ndio nakupa namba ya kampuni ni 555111. Baada ya namba ya kampuni utaombwa kumbukumbu namba. Hapa ndipo jina la Tatu Mzuka linapokuja. Unabuni namba zako tatu za bahati, unaziweka pale, iwe 645, 422, 176, zozote zile unazibuni namba zako ambazo unaamini una bahati nazo, unaziweka pale kwenye kumbukumbu namba. Kiasi ni shilingi 1000, unatuma na moja kwa moja utakuwa umeingia kwenye draw uweze kusubiri mshindi, kama ambavyo kila Jumamosi ninapotokea hapa watu wanashinda. Mizawadi kede kede. Jumatano natoa samani za ndani na natoa pesa taslimu. Jumamosi hapa saa 3:05 ITV natoa mitaji ya biashara na natoa pesa taslimu. Twenzetu tukamwone mshindi wangu wa wiki iliyopita wa tukutukumaa na pesa taslimu.
Jina naitwa Omari Nasuru Sefu, mkazi wa Ilala Sharif Shamba, mtaa wa Egeege, nyumba namba 9. Nimeshinda bodaboda na 500,000 kutoka Tatu Mzuka. Sijawahi kushinda, nilikuwa nashinda 2000, 1800 kila siku, lakini kwa mara hii ndo nimeshinda hiyo bodaboda pamoja na 500,000. Kilinivutia, baadaye nikawa naona wenzangu wanacheza cheza wanashinda, na mimi nikabidi nivutiwe na mimi niingie kwenye mchezo huu. Siku nilipigwa simu, nilikuwa hapa hapa, kaambiwa nimeshinda bodaboda na 500,000. Kwa hiyo nilitoa shukrani sana na furaha. Mimi niliamini moja kwa moja kwamba nimeshinda kwa sababu ninavyoona na wenzangu walikuwa wanashinda, wanafurahia, wanapewa kwenye TV, na mimi nikaamini kwamba hicho kitu ni kweli kipo, hakiwezi kuwa cha uongo. Kwanza niliwaambia hapa ndugu zangu hapa na kwenye TV waliona kwamba ilitangaziwa kwamba nimeshinda. Bodaboda hii nitaitumia kwa ajili ya kufanyia biashara na 500,000 nitaitumia kwa ajili ya matumizi tu ya nyumbani madogo madogo.
Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 1000 kwenda namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Huyo ndio mshindi wangu wa wiki iliyopita. Yeah. Leo sasa. Leo mla kala jana, mla leo, mla jana kala nini?
5, 4, 3, 2, 1.
Wiki hii hapa namba yangu ya bahati ilikuwa ni 604 na mwenye tiketi namba 49DC89. Yeye ndio mshindi wangu, naenda kumpigia simu aokote.
Halo.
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 Mambo?
Nakusikia.
Unanisikia eh?
Eh, nakusikia.
Bwana, mimi naitwa Zebwela, bosi kutoka Tatu Mzuka.
Eh, nacheza Tatu Mzuka.
Tokea muda gani unacheza?
Sasa na?
Unacheza tokea lini?
Mimi nacheza kila siku. Hata jana nyewe nimecheza.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Abdu Mkomeni.
Ramadhani?
Eh, Abdu Mkomeni.
Asante sana Ramadhani Abdu. Unaishi wapi Rama?
Eh.
Mimi naishi Kibaha.
Kibaha kubwa kwa Matiasi, Kibaha gani?
Sehemu Kiluvya kwa Komba, lakini sasa hivi niko kibaruani hapa stendi ya mkoa ya Kibaha hii.
Sawa. Na umeniambia huwa unacheza Tatu Mzuka.
Kibaha kuna sehemu moja inaitwa Kiluvya kwa Komba.
Sawa. Naomba nikutangazie zawadi yako. Rama.
Halo. Na.
Naomba nikutangazie zawadi yako.
Halo.
Halo Rama.
Nakusikia.
Naomba nikutangazie zawadi yako.
Na
Umeshinda.
nimeshinda. Nimeshinda shilingi ngapi?
Umeshinda pikipiki mpya na pesa taslimu shilingi 500,000.
Haya, nashukuru.
Eh?
Nashukuru sana. Maanake sasa hivi niko juu ya jukwaa na ning'inia najenga tofali.
Awe ni fundi.
Nafanya kazi ya uwashi.
Sasa ungeshuka chini mambo ya hela tena bado uko juu ya tofali ukianguka na pressure.
Na niko juu na ndio maana mawasiliano mabovu, niko juu najenga tofali.
Haya fundi Rama, umejishindia pikipiki mpya na umejishindia pesa taslimu shilingi 500,000.
Na sawa, nashukuru.
No, ushawahi kumiliki pikipiki?
Na
Ushawahi kumiliki pikipiki?
yaani nani simu inakata kata. Mengine nayasikia, mengine siyasikii.
Bwana Rama, asante sana, angalia usianguke. Upo kozi ya ngapi?
Niko juu kabisa najenga top kozi za juu zile.
Baada ya linda pale.
Kozi tatu za juu.
Haya Rama, kila laheri, kila laheri. Kila laheri.
Haya, siamini lakini siamini.
Uamini? Sasa tusikilizane vizuri, ningekuelimisha sana.
Haya. Haya, haya.
Huyu anaanguka muda wote huyu maskini. Haya Rama.
Haya.
Bwana mshindi wangu yeye ni fundi ujenzi. Baada ya linta anapiga zile kozi tatu za juu. Sasa ndio atusikilizane, upepo kidogo. Hello. Hey. Masia tusema mazuri. Mama yangu nimeshinda. Tumeenda lakini tumeweza kuelewana. Na yeye ndio amejishindia Jumamosi hii hapa pikipiki mpya kabisa na pesa taslimu shilingi 500,000. Hapa tutakutana tena Jumamosi. Kukumbushe, endelea kucheza kadri ambavyo unaweza na kwa kiasi pia Tatu Mzuka. Na namna ya kucheza ni ile ile. Unaingia mahala ambapo unafanya michakato mbalimbali na ukiombwa namba ya kampuni sasa. Hii nakupa mimi ni 555111. Hapa baada ya hili zoezi utaombwa kumbukumbu namba, utachagua namba zako tatu za bahati utaziweka pale, na baada ya namba hizo tatu utaombwa kiasi. Kiasi ni shilingi 1000. Utaweka shilingi 1000, utasend, utatuma, na wewe tayari moja kwa moja utakuwa umeingia kwenye draw kubwa kabisa ya Tatu Mzuka. Na baada ya kuchezesha Jumamosi 3:05 hapa hapa ITV utamuona bosi nimekuja. Yajayo yanafurahisha zaidi.
Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 1000 kwenda namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.